Hii ni laana hii. Janeti,
Ndio Malkia.
Nenda ukamuite Kirangi awatangazie wanaimaya wote waje hapa.
Sawa Malkia.
Wanaimaya, naona kuna laana imeingia kwenye hiki kijiji. Naona pete msituni imeibiwa. Sasa nawaamuru mwende mkaitafute hazina. Kwa yule atakayefanikiwa kuiona atapata zawadi nzuri kutoka kwangu.
Sawa Malkia.
Tumeelewana? Mnaweza mkaondoka.
KASABOOK.
Naam.
Rafiki yangu menina haja nataka kuongea kuhusu Malkia.
Katuagiza msituni kuhusu pete. Au wewe unaonaje?
Inaonekana huu msitu ni wa kutisha sana. Unaona ulivyo mkubwa hivi?
Kikweli hata mimi naniogopesha huo msitu.
Ah we, yani kapete kadogo tu kama hivi ndo kawa na maajabu yote hayo.
Ndio mwanzo mimi nimezungumza. Tukaende makini sana.
Jamani nini hiki? Mimi sielewi.
Mwanangu, mwanangu mimi mwenye sielewi mwanangu.
Hata mimi sielewi.
Mimi nakambari.
Kumekucha. Toba toba.
Naona tu kuna kitu hapa kimepita.
Kinatuponza. Lakini mimi siachi twende, tuendelee na safari.
Mwanangu mnaanza kuondoka sasa hivi.
Ila mimi naogopa.
Tuondokeni.
Jamani, turudi nyumbani.
Mwanangu msini nyumbani wapi mwanangu tume nani nyumbani.
Nilikuwa hapa mimi hapa.
Mbona hapa?
Mimi pia nilikuwa hapa.
Tumerudi tulipotoka tena.
Mwanangu mimi sielewi mwanangu. Hapa mwanangu tulipoondoka sasa hivi.
Maajabu haya.
Hapo mimi sielewi mwanangu. Mimi nirudi tu nyumbani. Mimi niwaambia tusije huku lakini mmelazimisha.
Kazi za wewe mtoto wa kiume unarudi nyumbani.
Mwanangu mimi sielewi mwanangu. Yaani naro hizi mwanangu. Bibi kaniambia.
Hebu tupiteni hapa, tupiteni hapa.
Uliona kaa zuri tu.
Sawa tu.
Tupiteni hapa.
Mwanangu mimi
He he he. Mama.
Sisi ni balai.
Hakuna jirudia hapo hapo.
Mimi sielewi jamani, sielewi. Tunakokondoka. Vyenu yatuelewe tunaenda wapi?
Jamani. Mimi naona kila mtu apite njia yake.
Mwanangu sasa mimi naenda na nani mwanangu? Mimi naogopa. Mwenzenu.
Sasa kuna watu wamejichanganya kuingia kwenye huu msitu, subiri niwaonyeshe.
Sina leo nidanganya ni nje msituni. Hivi wenzangu nimeshapotezana. Hata njia ya kutokea sijui. Sinafanyeje mimi? Hii njia ndo hii.
Hivi shoga yangu waliokuwa wameenda kutafuta hazina wamesharudi kweli?
Bado sijajua.
Yaani shoga yangu nimeshasema atakayetoka na hazina huko, yani huyo ni mtu wangu, yani iwe isiwe, yani hata kwa ngumi, yani vitu tunazidunda.
Wewe usiniambie.
Na unavyonijua shoga yangu, waga siogopi mtu yoyote hata kama ananizidi umri.
Ah, mwaka huu tutakuona tu.
Ndio hivyo utaniona, mimi si unanijua bana.
Aya.
Kwa hiyo mbona nimekuwa haya sio haya. Haya haya sio haya, useme sawa shoga yangu ndio hivyo. Naona wewe unamtaka. Sema.
Aka mimi wala simtaki.
Sema kama mnamtaka. Na shoga yangu sio kama mnafiki. Unajua mimi waga sipendi mashoga marafiki.
Wala mimi usinifikirie hivyo.
Kama yule msichana cheupe anapenda kujishawashaua, anajiona ana shape sana. Watu wembamba kama sisi sijui machoko. Unajua yule msichana ameshaga mpangia siku moja Nipige.
Uje tu tufanye mchongo mmoja hivi.
Hey. Aha. Ehe, mchongo gani shoga yangu? Hebu nipe.
Mchongo mmoja. Siku moja tukimwona tu anatoka kule tumtangizie afu tumpe cha kwake anachokitaka.
Yaani nimeshapanga siku moja nimuone ana maji anakuja, nimkute nimpalamie, nimwambie wewe vipi? Kwa mimi nimekumwagia maji. Si nini anavyoongea kama vile anaongea kama vile amesetiwa yule.
Hey, shoga usinichekeshe.
Hey.
We muache tu, kuna siku yake.
Eh, ndio hivyo. Sasa baadaye sasa.
Aya, baadaye.
Haya.
Kumbe wanakaga wananiteta, wanazungumzia waliokwenda kutafuta pete. Sibidi wa kutoka kule anakuwa wa kwangu, sio wa kwao tena.
Wewe. Wenzetu wako wapi?
Hata mimi sijui.
Mungu wangu. Hapa sasa inabidi tutafute njia tuondoke kwenye msitu. Siwezi kubaki kwenye msitu mimi, siwezi kabisa.
Wewe. Je, pete tunaiacha?
Tamaa hizi zimetuponza sababu zawadi ya Malkia tu imetufanya tuingie kwenye msitu sisi. Kwa mimi siwezi. Bali niondoke.